Sema katika ile waraka wa kwanza kwa Korinto 3:1 ndio mstari 2 na 3. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ndugu zangu, mimi sikuweza kusema nanyi kama watu wenye tabia ya roho, bali kama watoto wenye tabia ya mwilini, kama watoto wachanga katika Kristo. Naliwanywesha maziwa, sikuwalisha chakula, kwa kuwa mlikuwa hamjakiweza, naam hata sasa hamkiwezi. Kwa maana hata sasa ninyi ni watu wa tabia ya mwilini. Maana mkiwa kwenu kuna usuda na fitina. Je, si watu wa tabia ya mwilini ninyi? Tena mnaenenda kwa jinsi ya kibinadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Yes.
Hawa ni watoto wa Mungu kabisa. Haleluya. Na hawa wamempokea Yesu, wametimiza haki zote kuitwa watoto wa Mungu, lakini bado wana tabia za mwilini. Kwa nini? Tabia za mwilini hazitoki tu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uingie katika mafundisho, na ndio maana nasema naliwanywesha maziwa, sikuwalisha chakula, kwa kuwa mlikuwa hamkiwezi, na hata sasa hamkiwezi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ili uweze kutembea katika ule utu upya, unatakiwa upite kwenye mafundisho, na baada ya mafundisho hayo uweze kutembea katika tabia za mtu mwenye ushirika wa tabia za Mungu.
Ay, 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 ay.
Asifiwe. Lakini ni kupitia mafundisho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana nyingine, kuna watu ndani humo chakula hichi kinaweza kikawa kigumu sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini chakula hichi kimekusudiwa kwa wale ambao, haleluya, wamezizoesha akili zao. Bwana Yesu asifiwe, ili kuyapambanua mambo yale ambayo ni mema na mabaya. Mtu mwenye tabia za Mungu ni yule mtu aliyezoesha akili kupambanua. Sema okay, hili ananiambia nikafanya hivi, anapambanua, sema no, hili sio la Bwana. Haleluya. Ambia mpendwa, endelea, hilo siwezi kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mmoja aliniambia yeye ni mmoja kati ya mapolisi waliostaafu. Anasema hata kule polisi wanaelewa, ukisema hilo siwezi kulifanya na hofu ya Mungu anakuacha. Yaani usiseme tu nimeokoka, sio nampenda Yesu, awe sema tu sifanyi hilo na hofu ya Mungu, anakuelewa kwamba unamaanisha nini. Bwana Yesu asifiwe. Watu wenye tabia za Mungu ni watu ambao wamezizoelesha akili zao kupambanua mambo mema na mambo mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani likiletwa jambo unaliingiza akilini, unalipambanua katika ulimwengu wa roho, unasema hili silitende. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unasema hili ni la Bwana. Haleluya. Nitatembea nao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Utawezaje kupambanua kwa akili inapokuja? Ni kwa sababu umepata elimu inayopaswa kujua mtu mwenye tabia za Mungu anatakiwa kutembeaje. Yaani pale wanapokushawishi kutenda dhambi, wewe unakataa kutenda dhambi kwa kupambanua mambo mabaya na mema na mabaya. Pale wewe kwa tendo la kukataa tu kutenda yale mabaya na uovu, wewe unatembea katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Kama mtu mwenye tabia ya Mungu. Na shetani anakuogopa kwa sababu anajua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo kuna watu wengine, kwa maana hata sasa ninyi ni watu wa tabia za mwilini. Ukimwona bado kuna Mkristo katikati yetu na wewe unajijua bado una tabia za mwilini, huwezi kukaa kukomaa na kupambanua hili baya na hili jema na ukatembea katika lilo jema, bado wewe ni mtoto mchanga katika Kristo. Unayo hatua ya kuendelea kulelewa. Bwana Yesu asifiwe, ili ufike hatua uizoeshe akili yako Kupambanua mambo mema na mambo mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ili la baba, ili sio la baba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Anaendelea kusema katika Waebrania 5 mstari wa 12 nitakwenda mpaka mstari wa 14. Kwa maana imewapasa kuwa na walimu, maana wakati mwingi umepita, mnahitaji kufundishwa na mtu mafundisho ya kwanza ya neno la Mungu. Ninyi mmekuwa mnahitaji maziwa, wala si chakula kigumu. Maziwa ni kwa ajili ya wale Wakristo ambao bado, haleluya, wana tabia za mwilini, lakini wale waliokomaa vizuri wanakula mavyakula magumu, tena uwaga kinachanganyiwa na mifupa, alafu anakuta mfupa ule umekatwa katwa, umefinyagwa finyagwa, supu yote imemezwa. Bwana Yesu asifiwe. Alafu makapi yamewekwa pembeni. Ukiangalia mezani unajua huyu ni mtu mzima. Haleluya, mtu mzima amepita. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia mezani ukaona sahani haina mfupa, Bwana Yesu asifiwe, hiyo huyo atakuwa ni mtoto mdogo alikuwa anakula. Bwana Yesu asifiwe. Mahali hapa tunazungumza habari ya watu ambao wanaweza kutembea katika ulimwengu wa roho na mbingu pamoja na adui shetani akatambua huyu amejitambua. Hakuna kitu ambacho shetani anakipiga vita kwa Wakristo kama Mkristo aliyetambua yeye ni nani. Sio, unanielewa vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa nini shetani anajaribu kupiga? Unaweza ukasoma vitabu, magazeti ya udaku, WhatsApp zile zote unaweza, lakini ukishika Biblia ndio. Kwa nini shetani anaipinga Biblia watu wasisome Biblia? Bwana Yesu asifiwe. Biblia sio kitabu cha historia. Biblia inamtoa mtu kwenye nafasi ya kutojijua yeye ni nani, inamweka kwenye nafasi ya yeye ni nani, na kisha kuwa anajijua yeye ni nani, amekuwa ni mtu hatari kwenye ulimwengu wa shetani. Bwana Yesu asifiwe. Huyo anaweza kusimama, Bwana Yesu asifiwe, akageuza hata mipango yote ya adui shetani inayopangwa. Bwana Yesu asifiwe. Anaweza kusimama hata kwa ajili ya taifa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu waliojitambua walisimama kwa ajili ya taifa. Esta ni moja kati ya watu waliosimama kwa ajili ya taifa la Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Akawaambia, sikilizeni, haleluya, ninaenda kugeuza mambo sasa ya sheria na nitaenda kusimama mbele ya mfalme kinyume na taratibu. Bwana Yesu asifiwe. Sheria zenyewe zinanyamaza kimya anapokuwepo mtu anayejitambua, anayejua nafasi yake. Hao ndio watu ambao shetani anaogopa. Bwana Yesu asifiwe. Anaogopa kwa sababu wanajitambua na wanasimama. Ndio maana nasema huwezi kutoa amri kama hujijui wewe ni askari mwenye rank gani wa askari. Bwana Yesu asifiwe. Ukijua mimi ni zaidi ya wale wanaosumbua mapepo, majini, wachawi, waganga, utaanza kutembea kwa kishindo, kwa kifua mbele, kwamba mimi, haleluya, ni mtoto wa Mungu aliye juu mbinguni. Siko hapa bahati mbaya, niko hapa kwa ajili ya kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Waebrania 5:13 anasema, kwa maana kila mtu atumiaye maziwa hajui sana neno la haki, kwa kuwa ni mtoto mchanga. Neno la haki, yani neno la utakatifu, neno la tabia za Mungu hajui, maana ni mtoto bado mchanga. Lakini chakula kigumu kinachanganywa na mifupa, haleluya, ni cha watu wazima Bwana, haleluya, ambao akili zao kwa kutumiwa zimezoezwa kupambanua mema na mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hata shetani akimtuma mtu nenda kwa yule, Bwana Yesu asifiwe, anajiwaza mara mbili, jamaa limezoesha akili yake kabla ya kutenda linapambanua ili jema ubaya. Bwana Yesu asifiwe. Hizo ndio akili za mtu mzima, lakini akili za watoto hajapambanua, yeye kashatenda. Wewe umeokoka, unafanya nini? Kwa nini imekatazwa? Bwana Yesu asifiwe.
Na kupata elimu. Akili inataka kuwekewa elimu na ufahamu. Ikishawekewa elimu na ufahamu, ndipo uwezo wa kupambanua ili ni baya, ili ni jema unapoingia.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninachojaribu kuzungumza ni kwamba gepo lililopo kutoka hapo na kwenda kule ambapo Mungu anatarajia ni gepo dogo sana la elimu. Ukikamata hii elimu, haleluya, na usiache iende zake, maana itakuwa ni kwa ajili ya uzima wako. Watu wengi wanafikiri kwamba Biblia inazungumza zile elimu za kusoma darasani, hesabu, physics, haleluya, kwamba usiache. Ni pamoja na elimu ya roho. Ikamate elimu hii, usiache iende zake, kwa maana ni kwa ajili ya wokovu wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana ni kwa ajili ya haki yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe.